Imekuwa kama chumvi. Je, chumvi hii ikiwa imeharibika itatiwa nini ikolee? Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe mke ni chumvi wa nyumba, ili kwamba nyumba hiyo iweze kumetameta, lazima wewe mama uweke bidii. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe mama ufanye kazi kwa nyumba hiyo, maana kuna utofauti ya nyumba ambayo mama hako ndani na nyumba ambayo mama yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba hiyo unapoingia ambayo mama yuko ndani yake utaona utofauti, na nyumba ambayo mke ako ndani yake utaona utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa inasemekana ya kwamba katika nyumba hiyo ni chumvi iliyokuwa sawa na chumvi ambayo imekauka. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akasema, je, chumvi hii, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolewe? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa ndipo napeleka mama wetu. Nataka nisukume wa mama mahali pale. Wewe mama ndio chumvi wa nyumba. Ili kwamba nyumba imetemete, lazima wewe mama uwe mahali pale. Ili kwamba mzee afae vizuri, lazima mama uwe mahali pale. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii mume alipokuoa ulimpenda sana, ukampelekea maji kwa bafu, bado unafanya hivyo? Ni swali kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Ama tumekuwa chumvi ambayo imekolea, ambayo haihitaji tena iweze kudharau mume wake. Leo hii Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kwamba huwezi kula mboga bila chumvi. Kweli uongo? Hata kama wewe ni mgonjwa unasikianga unakula, lakini unasema a a, hii mboga a a. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima kuwe na chumvi. Inapokuwa na chumvi kwa mboga, ndipo unasikia uzuri wa chakula hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa sisi kuwa chumvi ya ulimwengu mzima, ili kwamba iweze kuonekana Yesu ainuliwe, lazima katikati yetu tuweze kutenda yaliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutembee kwa utakatifu, lazima tuishi katika njia ambayo itampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe wamama ambao wanaimba kwenda mbinguni na wako tayari kufanya kazi katika nyumba yao. Lakini si wanaona unaimba kwamba nenda mbinguni, lakini katika nyumba zao. Mungu atusaidie. Kanisa, Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba apataye mke amepata kitu chema, na sio chema tu, ni kibali kwa Bwana. Haleluya. That is why ili nyumba iweze kuinuka, iweze kumetameta, waweze kununua magari mahali pale, wanunue shamba, lazima kuwe na mke atakayeweka bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa ni mke kula mandazi, nyumba itasoma kweli? That is why unakutanga mzee, ijapokuwa tumekolea kwa hiyo nyumba, tumesahau kwamba mzee ndiye anafanyanga kila kitu. Mzee analipa rent, mzee anatoa school fees. Lakini kwa sababu mzee huyu anatoka kwa nyumba asubuhi na mapema kabla watoto hawajaamuka, wewe mama unaambia akini baba yenu huyu, mkijua vile ako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau kuombea huyo mzee ya kwamba Bwana muonekanie, maana wewe ni chumvi, mama ndiye chumvi wa nyumba, na msiruhusu chumvi hiyo ikolee. Bwana Yesu asifiwe. That is why mama ako na power. Unajua mzee kuleta mama kwa kanisa si rahisi, lakini mama ataenda tu mzee polepole, akimzungumzia kama ni karani, amwambie karani, nataka tufuatane mahali pale, atamfuata. Lakini karani kumwambia mama amfuate, it is not easy. Bwana Yesu asifiwe. That is why ulipewa kibali hicho. Wao ndio chumvi wa nyumba. Je, chumvi hii ikiwa imeharibika itafanya nini ili kwamba iweze kusitiri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, ni wakati ambapo lazima tujue ya kwamba sisi ndio chumvi inayokubalika. Wewe ndiyo chumvi sehemu ya Kidogoro. Unapokuwa sehemu hii, uwe chumvi ambao watakuona waseme hakika huyu ameokoka na wakufuate. Je, kuna watu wanakufuata kwa matendo yako mazuri ambayo unafanya? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye yule ambaye unakosana jirani wako kila siku, hata hamzungumziani. Uko mahali hapa, lakini mzaa jirani wako hata hujamwomba msamaha na uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawatumia ujumbe mmoja katika wale walio katika mtandao mliona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekuwa kama huyo mama ambaye anapoona mtu mbaya tumtaki. Tunataka watu ambao ni wasafi tutembee na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Je, chumvi inapokolea itafanya nini?
Biblia inasema ya kwamba itatupwa na ikanyagwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikubali shetani atawale nyumba zetu ili kwamba wazee wetu wahangaike, waanze kuangalia kule nje, maana ikikauka mzee ataenda nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kule nje ambao wanangojea mzee huyo aweze kumpamba vizuri. Wewe fanya nafasi hiyo, pamba mama huyo, pamba mzee huyo, akubalike mbele za Bwana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa chumvi ambayo imekauka kwa hiyo nyumba. Wewe chumvi ambayo inaleta utamu. Maana wewe ni kibali kwa Bwana. Mume hana kibali kingine. That is why in the Bible Mungu na Biblia inasema ya kwamba mke wa Manoa, malaika alimtembelea yeye. Manoa hakumuona. Bwana Yesu asifiwe. Uko na nguvu katika hiyo nyumba kama mama unaposimama, maana wewe ni kitu cha dhahabu mbele zake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba mzee huyu ajenge nyumbani, ni wewe utaweka bidii kwa hiyo nyumba. Ukikaa na kumwangalia tu na anakuangalia pia yeye. Na anakuta kina Nyambura wanachukua vitu vyake. Wanakuta kina Simiyu wanachukua vitu vyake. Lakini unapokubali kumwambia baba nisaidie, nisiwe chumvi ambayo imekauka, niweze kuwa chumvi ambayo itapendeza kwa hiyo nyumba. Wacha kuwa chumvi ambayo imekauka ambayo mzee anapoachilia pesa pale, unasema ya kwamba baba yenu alitoka asubuhi hata sijamuona. Na kumbe mzee aliweka pesa ya school fees. Mzee aliweka vitu mahali pale. Unapozeeka tayari umefanya relationship yako na watoto na baba yao iko tofauti. Wazazi na watoto kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Wewe uko chumvi ambayo inakubalika, ambayo katika hali hiyo uweze kuona ya kwamba uko na mume mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Mwami Yesu isome. Oh, haleluya. Wapendwa, wewe ni chumvi. Na ukiwa chumvi, fanya kama vile ambavyo chumvi inavyofanya. Wewe ndio utakayefanya watoto hawa na baba yao waishi maisha mazuri, waweze kumtukuza Mungu kupitia kazi ambayo baba yao anayofanya. Lakini ni wale ambao mtoto anaposoma vizuri akipita, unamwambia baba yako hakukulipia school fees. Baba yako hata hakuwahi nunulia viatu. Lakini kwa sababu mzee alikuwa anawacha pesa asubuhi na mapema akienda kazi, watoto wako kuona baba akiwacha pesa, lakini wewe mama unajua ndani mwako mzee aliwacha pesa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe chumvi ambayo inakubalika mbele zake Bwana, maana wake zetu tumewapokea kwa sababu ya kibali. Wao ndio wanaleta kibali katika nyumba zetu. Wazee, wacha kutesa wamama, wacha kitu kwa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Wacha avae nguo mzuri ambayo umemnunulia, ili kwamba anapopita unajua kwamba hakika kuna kibali kwa hiyo nyumba. Oh, haleluya. Wacha kukazia mama, mpe kitu ambayo atafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana umepata kitu chema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, wamama mungali wanapenda wazee wenu? Ama mmekuwa chumvi ambayo imekomaa? Leo hii hata kupigia mzee brush viatu vya brush kwa viatu huna hiyo nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kwa kufundisha kwa kwamba unapoenda kununua nguo kumbukako mzee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio siku ya wamama mimi kuwafundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii ni chumvi ambayo inayokubalika mbele za Bwana. Basi tembea katika njia ambayo itamtukuza Bwana, itakayomuinua shetani aweze kuinuliwa katika sehemu ya kidogo. Kuwa chumvi nzuri ambayo hata majirani wanakujua. Wengine wengi mnajua hapa kanisani, lakini majirani kwenu nyumbani ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine hamsalimiani, hamuongeleshani. Na wewe ni mtoto wa Mungu. Leo natamani ukuwe chumvi nzuri ambaye hata walio kule nje watakuona, waweze kutamani kutembea kama wewe, waweze kutamani kwenda kanisani wanapoelekea. Watakapoona matunda mazuri ndani mwako watakufuata wewe, maana umekuwa chumvi iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa Yesu akasema nini? Kitabu cha Yohana 8:12. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule amefika hapo John 8:12.
Nasoma
Ehe.
Yohana 8:12 inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
Ehe. Bali atakuwa.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Sorry, nilikuwa nataka kusoma Marko 9:50. Bwana Yesu asifiwe.
Maana wewe ni chumvi, na hiyo chumvi lazima iwe ni sawa, ili kwamba iweze kuvutia wengine kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Matembezi yako itaonyesha kuwa ni chumvi iliyo nzuri ama chumvi ambayo imekauka. Unapotembea barabarani, unapofanya kazi, itaonekana kama ni chumvi iliyokomaa ama ni chumvi iliyo tamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si naona umepata Marko.
Chumvi ni njema,
Chumvi ni njema,
lakini ikiwa si chumvi tena,
lakini ikiwa si chumvi tena,
mtaitia nini ili ikolee?
utaitia nini ili ukolee?
Muwe chumvi ndani, mkae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Muwe chumvi. Muwe chumvi na mkae kwa amani ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema kwamba chumvi itafanya nini itakapokolea? Wengi wetu tumekuwa chumvi ambayo imekauka. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu. Chumvi isikae nje. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kumheshimu mume wako, mume uweze kuheshimu mke wake, mkae katika hali ya amani kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hamtapokea baraka ikiwa kwamba hamtakubali kushirikiana na kutembea kwa pamoja kama chumvi ambayo imekolea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndiposa Marko akasema chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Je, uko na amani katika hiyo nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni nyinyi wale ambao mzee akifika unamsukumia ugali na mkuu. Mzee chukua pale na mnasema kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mzee ambayo tangu Januari mama amekula tu sukuma kila siku. Hakuna siku umemnunulia kitu ya maana aweze kufurahia. Je, wewe ni kuna amani pale? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitaka kula nyama unapita hii maeneo ya Kidogoro, niliona kuna mitura pale, unakaa pale nikukuti kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lazima siku hiyo nikufundishe kitu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwa vitu hivyo, tuweze kuweka amani sisi kwa sisi. Unapokula nyama, watoto wakule nyama. Unapokunywa soda, ndio watoto soda. Siku hizi hata kuna kale kadogo kanaitwa nini? Kamwala. Lakini wewe mwenyewe umeshikilia ile kubwa ya lita 1. Na umekaa mahali unaanza kuiteremsha tu, na familia nyumbani hawana kitu. Ah, wazee tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe chumvi ambayo inakubalika. Tuwe chumvi ambayo itaonekana mbele za Bwana. Tusiwe tu chumvi ambayo inaonekana kanisani peke yake. Ikifika kule nje tumekuwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, haleluya. Kuna vitu zingine ambazo unapookoka wachana nazo. Unapookoka kula mtu wako barabara ni aibu kwa mtu kama umeokoka. Unafunza nini watoto wako? Kesho wataanza kula kwa hoteli na unaacha chakula kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu hivyo wachana navyo. Ukihitaji hiyo mtura, enda ununue, mwambie mama tengeneza. Si mtura kutengeneza, si kutengeneza matumbo. Kwani mitura utatoa wapi damu? Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisema ununue nyama ile mince meat weke ndani, tena ni gharama. Sasa wewe nunua tu nyama mkule. Tumetamani nyama kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa Yesu akasema ya kwamba mkae kwa amani ninyi kwa ninyi mkipendana. Leo hii upendo wa kwanza ulitoka. Mmevaa upendo mwingine ambao ni tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile furaha ambayo mlikuwa nayo mkioana, leo hii furaha hiyo ilitoka, haiko ndani yenu tena. Natamani watu wa Mungu turegeshe upendo huo. Mwimbaji akasema kwamba upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo ule ule, upendo ulienda wapi? Furaha ile ile, furaha ile ya kwanza, furaha ile ile, furaha ilienda wapi? Oh, amani ile ile, amani ile ya kwanza, amani ile ile, amani ilienda wapi? Je, mama, upendo ule wa kwanza ulienda wapi? Usiseme watoto walikuja wakamaliza upendo. Baba anabaki kuwa baba, mama anabaki kuwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa chumvi ambayo imekomaa, yani haiwezi kufanya kitu. That is why leo hii mzee analala kwa kiketi. Akishtuka ni saa 9, maana anajua kwamba kuna mwanaume mwingine ako kwa room. Hawezi ingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si analala kwa kiti kwa sababu nyingine, analala kwa sababu mwanaume mwingine ako wapi? Ai.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama wewe umelala kwa kitanda na long ya jeans, una expect mzee aende alale pale? Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo ule ule, upendo ulienda wapi? Oh, amani ile ile, amani ile ya kwanza, amani ile ile, amani ilienda wapi? Ili kwamba mzee afanye kitu tena nywele, fanya mambo mazuri kwa nyumba.
Amen.
Kuwa chumvi ambayo inapendeza. Wacha kuwa chumvi ambayo imekauka. Kutolea macho kwa hiyo nyumba tu.
Amen.
Tuwe chumvi ambayo inakubalika. Tutafanya wazee hawa waokoke. Tutafanya wazee hawa tujenge manyumba. Tutafanya wazee hawa tufike mbali. Tunapokuwa chumvi inayokubalika. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe chumvi ambayo imekauka. Ambaye hata siku tu moja ujaribu kufunika huyu mzee, mpeleke tu maji kwa bafu. Uone huyu mzee akitoka pale kama mtakula nyama. For sure mtakula nyama. Lakini kila siku mzee anakumaji anasema, yaani tuko wawili kwa hii nyumba. Unajua anaongeaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninazungumzia kuhusu chumvi ambayo imekomaa. Itafanywa nini ili kwamba iweze kukubalika? Yesu akasema, muwe chumvi ndani yenu, mkae kwa amani ninyi kwa ninyi. Hajasema ukae na amani na watu wa nje, ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya wazee hawa wanahangaika sana. Wamama wanafanya wazee hawa wanahangaika. Wazee si kama wamama, wacha niwaambie kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama unaweza kaa miaka 10, lakini mzee asimalize mwezi. Si mnajua nasema nini? Mbona mnaniangalia? Bwana Yesu asifiwe. Fanya vizuri kuwa chumvi ambayo inakuwa tamu, inafanya amani inapatikana kwenye nyumba ninyi kwa ninyi. Sasa wewe unakaa mwaka mzima, kila siku ni jeans. Mzee ataenda huko kweli? Anabadilisha makao, inakuwa ni wapi? City. Analala watoto pale. Anajifanya anatengeneza watoto. Hii ni siku ya mama, nitawaambia tupoleni. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie umri wangu, lakini kile kilicho ndani mwangu, ili kwamba nijenge nyumba zenu, ili kwamba nyumba zenu zibarikiwe, ili kwamba watoto wenu wanapoenda mahali waweze kuinuliwa, walete mang'ombe, walete mashamba, wabarikiwe. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisipokuambia enda ambie nani mwingine? Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, chumvi hii itafanya nini inapokuwa katika hali hiyo? Natamani kuona tukirejesha upendo wetu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Turejeshe upendo wetu wa kwanza ili kwamba iweze kukubalika mbele zake Bwana, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Luka Mtakatifu 14:30, Luka 14. Oh, haleluya. Luka 14:34, 14, 34 and 35. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini kolei? Haifai nchi wala njaa. Haina maana yote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ungali una maana ukitengeneza chumvi iwe safi, hiyo nyumba itametameta, hiyo nyumba itafaa, ili kwamba ujue kuna amani kwa nyumba. Unapopita pale ukikuta kwamba leo umebadilisha inaitwanga nini? Yaani unakuta hiyo nyumba ukiingia leo kuna kitu tofauti, unajua hapa kuna mke. Lakini nyumba ambayo haina mke, uende miaka 10 utakutana hiyo nyumba iko vile vile, kitanda na kiketi ambayo hata ni ya plastiki ama hakuna. Wanakaa kwa kitanda wakikula wanalala. Lakini iliyo na mke ndani kuna kitu inaonekana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana anakuwa chumvi ambayo inafanya nyumba hiyo ikubalike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua mtasema pastor, hata yenye mume amekaa peke yake na kuna utofauti. Mimi pastor natembea kwa nyumba najua. Nikiingia ndani najuanga hii nyumba iko na mtu. Hata kama umeniambia pastor mimi sijaoa, nikiingia tu ndani najua hapa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Bwana, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tujue jinsi ya kutembea katika nuru ili kwamba nuru hiyo iweze kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nuru katika ulimwengu huu. Kristo anakutegemea wewe ili nuru yako inapoangaza watoto wa Mungu waweze kutukuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Na ndiposa jambo la pili, women are like salt that bring happiness in their houses or bring sadness in that house. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mke ndio chumvi itakayoleta furaha kwa hiyo nyumba, na pia wewe mke ndio utakayeleta huzuni kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Maana chumvi iliyo nzuri inafurahisha katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mzee akifanya kazi akikupatia, ninashukuru mahali nilienda sitakumbuka ni wapi. Mama akasema kama si mimi mzee angenunua ile shamba. Kama sina. Na mzee nikamuuliza nyumba hii ni ya nani? Akasema hii nyumba ni yangu. Nikamwambia you are wrong. Nyumba haikuingia mwanaume, inakuanga ni ya nani? Wazee wengine sikia hata wajui. No wonder. Nyumba inakuanga ya nani? Oh, asante. Kumbe umekoma. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, akasema nyumba ni yangu. Nikamwambia hapana, nyumba si yako, nyumba ni ya mama. Kwa sababu mama huyu ndiye atakayefanya nyumba hiyo ing'are. Mama huyu ndiye atafanya ununue shamba nyumbani. Mama huyu ndiye atafanya ujenge nyumba nyumbani. Mama huyu ndiye atafanya kwamba uendeshe kwa pikipiki. Penda huyo mama. Hug huyo mama na mwambie mama, ninazidi kukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapokutana na yeye muhug, si hapa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mama asante nilikupata, nipata chombo kizuri. Maana Biblia imesema ya kwamba hajipatiaye mke apata kitu chema na ajipatia kibali kwa Bwana. Ili upate kibali kwa Bwana ni mke uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mke unaweza leta amani mahali pale ama ulete giza. That is what tunaruka katika hali ya nuru. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nuru ambayo inafaa iangaze. Usiangalie mahali penye uko, lakini wewe ni nuru itakapoangaza, uwepo wa Mungu utaweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa the house with the light there is peace. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ambayo iko na mwangaza kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Yesu akasema ya kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 1:5 akasema na nuru ikaangaza, wala giza halikuliweza nuru. Wewe ni nuru kwa ajili ya sehemu ya Ebeneza. Wewe ni nuru katika nyumba yako. Ili kwamba nyumba hiyo iweze kufanya vitu vya kiajabu, lazima wewe mama usimame mahali pale. Uwe nuru mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Ephesians 5:8 and 9. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule amefika pale.
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Yes.
Enendeni kama watoto wa nuru.
Ehe.
Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa nyinyi mmekuwa nuru, enendeni katika nuru hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumechukua giza itufunike kwa sababu ya vitu ambavyo tunavyovifanya inakosa kukubalika mbele zake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa Paulo alipoandika kanisa la Efeso akawa anawatia moyo ya kwamba basi msishikie, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee kama watoto wa nuru, ambayo nuru itaangaza. The same way chumvi itakapokuwa ni safi itafanya nyumba hiyo iwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende katika nuru hiyo, tutoke katika giza, maana wengi tumekaa kwa giza. That is why wanasema ya kwamba utawasha taa uiweke chini ya kitanda, italeta mwangaza kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. It's the same way na wewe. Ili kwamba nyumba hiyo iweze kufikia malengo ambayo unataka, lazima wewe mama, wewe mzee, muweze kuwa mwangaza ili kwamba giza ipate kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa mwangaza ni kufanya nini? Mzee, kuwa tayari kusema yaliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usiambie mama hata mshahara ikiingia, kwa mshahara ishaingia na umejikunja naye. Ah ah. Wacha mzee mama ajue kwamba kuna kitu imeingia. Mkae chini mseme ya kwamba natamani tuwe nuru, watu watakapotuona wajue kwamba hakika kuna Mungu. Maana unapotumikia Mungu anatamani kukuona hakika umepata kitu kule nyumbani. Haukuja Nairobi hii kupigwa na jua alafu rudi nyumbani bila chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaposema kwamba kuna kitu imeonekana, tunashukuru Bwana kwa ajili ya kitu hicho na kumwambia Bwana asante, nuru yako imeangaza. Walio nyumbani wanajua kwamba alienda Nairobi amekuja na kitu, hajarudi mikono tupu. Maana kuna wengi wanatarajia kwamba mrudi tu jinsi mlivyoenda. Hivyo ndivyo shetani anavyoangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba umeenda Nairobi unarudi tu nyumbani ukiwa mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tu katika giza hiyo. Tuhakikisha kwamba mwangaza umeangaza. Bwana Yesu asifiwe. Msifiche hii taa huku chini. Mnaweka dhambi. Nyumba ambayo iko na giza haiwezi kufanya chochote. Unaweza tembea kwa giza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unless wewe ni mchawi. Maana mchawi pekee anajua anaweza tembea kwa giza. Haitajingi light. Akiona mwangaza anajificha, si kweli? Lakini mtoto ambaye ameokoka hawezi tembea kwa giza, atatembea kwa mwangaza. Na wewe ndiwe mwangaza. Katika hiyo nyumba yako ndio mwangaza. Katika ile familia yako ndio mwangaza. Na ndipo akasema ya kwamba sitakosa mtu katika jamii ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Atakayesimama kuwa kichwa katika nyumba hiyo. Oh, haleluya. Bwana amekuweka wewe kuwa taa katika maneiba wako. Watakapokuona wewe kuwa taa, pia na wao watakufuata watakapoona taa yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaficha taa yako chini. Na nikasema ya kwamba tuweze kuhubiria watu ambao wanapotoka mahali hapa, fanya urafiki na watu wale ili kwamba upeleke mwangaza huu uangaze kwao. Lakini wengine tunaficha, hata ukitoka hapa ujumbe kwa simu huwezi ambia neighbor. Kweli ama uongo? Hata neighbor yako kumwambia kwamba pastor leo amehubiri hivi. Ni afadhali ufike hapa mwambie, hey, leo kuna mpira ya Arsenal na gani? Lakini kumwambia neno ambalo nimekupatia mahali hapa hauwezi kumwambia. Na unasema kwamba wewe ni nuru, wewe ni giza. Kanisa, tutoke katika giza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoondoka mahali hapa, tuwe ambassadors wa Yesu Kristo. Tumtangaze huyu Yesu kwa majirani wao. Nashukuru Sidi alikuwa anazungumzia na mama na akakuja. Si ni mwangaza? Je, Sidi kama angekuwa ni giza angemfuata? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uangalie mtu jinsi alivyo ili kwamba umfuate mtu huyo. Je, ni nuru ama ni giza? Na Biblia inasema kwamba wewe ni nuru. Popote unapoenda lazima nuru hiyo iweze kuangaza. Tusikubali giza ikufunike macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hili giza ikufunika macho ndiposa unakutanga mtu hawezi kuambia pastor nimepata mtu anataka kuolewa, ananyamaza. Anaendea tu hapo kando, anasema Mungu asante nimeonekaniwa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walio katika nuru wanasema pastor, nimeona mtu huyu, tuombe, tuone roho atasema nini. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa. Kuna mtu anapanga kwenda kwa giza, kusikuweko hata mmoja. Tuone tu mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Maana napopiga magoti nasema Bwana, fungua njia kwa wale ambao kanisani, ambao hawana waume wapate waume, ambao hawana wake wapate wake, tupate sherehe katika kanisa lako. Tuimbe hapa tucheze na shemasi. Oh, haleluya. Maana shemasi mpaka kwa yule anamjua jinsi alivyocheza kwa harusi. Je, wewe watakujua wakati gani? Waliona nuru ya shemasi ikiangaza. Hakuona haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuwe nuru ambayo itaangaza ndani ya nyumba zetu, ndani ya njia zetu. Tuache kufanya mambo ya uongo ya giza. Hiyo giza utapatikana tu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ndio wazee ambao namwambia mama, wewe tu nyumbani, mimi niko salama. Lakini inapofika usiku, Mungu atusaidie. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiambie mama aende nyumbani, kumbe kuna kitu kanaanza kugusa kwa kichwa ya kukuletea giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. James, usikae sana, ambia kwa mama uje. Maana majaribu ni mengi. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu ni mengi. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Ee Bwana nisaidie. Akutie nguvu, lakini ambie mama afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mzee wetu ametoka nyumbani juu, siwezi kusema chochote maana alipitia kwake akaoga ndiye akakuja. Oh, haleluya. Mzee, Bwana asifiwe. Tuweze kuwa nuru ambayo itaangaza katika kila sehemu ambayo unapita. Usiwe ni wewe ambao watu wanakujua kijiji. Ni makosa sana pastor anakusalamia na mtu anasema, "Hey, pastor akijua wako huyu mtu vile anakuanga." Na sasa hiyo ni mtu ambaye hajaokoka.
Anasema kama huyu ndio pastor anahubiria watu hawa. Tuwe nuru. Tuwe nuru kanisa. Tutembee kwa mwangaza. Tutoke katika giza hiyo. Tutoke katika mambo haya mabaya. Tutafute uso wa Bwana. Maana Mungu anapatikana. Ninapokuzungumzia mtu anasema, "Eh, huyu ni pastor wako," anashika mkono kwa nguvu. Unajua hapo kuna amani. Lakini ukiona mtu anafanya mkono hivi akienda, hey, jua ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe nuru ambayo hata katika jamii zetu wanapokuangalia wanajua kwamba kweli umesaidia huyo mzee, mahali amefika tu ni wewe. Je, watu wa nyumbani wanakuona kama nini? Kuna kazi umefanya hapo mzee ama tu ni kukula hii Nairobi, mandazi, kuku, fry, chips? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Saidia huyo mzee wako ili kwamba anapotoka hapa, maana wazee si kama wamama. Wazee sijui wanakuanga na senses ngapi, lakini wamama wako na mingi kuliko ya wazee. That is why mama anaweza pika jikoni, anaweza weka mtoto kwa mdomo, anamlisha, anaweza kuosha vyombo. Wewe mzee jaribu. Jaribu kaa na huyo mtoto tu hivi. Before upendue ukali, mtoto ako nje. Lakini mama atakaa nao wote na hutaona makosa. That is why unapopata mke, umepata kitu cha thamani. Umepata kitu cha kufurahia. Mtukuze Mungu kwa ajili ya mke huyo. Mtukuze Mungu kwa ajili ya mzee huyo. Usimwache akae tu hivi hivi. Sometimes hata surprise huyo mzee. Amekununulia manguo tangu Januari mpaka Januari. Hata siku moja hujamnunulia kitu hata moja. Surprise mzee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona wazee wote hawana tai. Hata vijana hawana tai. Vijana nawakubali, lakini wazee, angalia tu wazee kama kuna yule ana tai hata mmoja. Na leo ni mkutano wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wanasema vaa white, weka tie ya black ama tie ya red. Leo nimeweza English, ako hapa anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Aanze kutembea kule nje akisema, "Mzee wangu akinipa 20 naweka 10, nimnunulie kwa tai." Hiyo tu tai peke yake itafanya huyo mzee atakupenda kuliko vile alivyokupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana asifiwe. Usikaze sana, wachilia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine wachilia kwa mama afurahi. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hali ya wema, kuweza kuhakikisha kwamba Bwana hapokei aibu katika sehemu unayotoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana nuru ambayo inaangaza, hakuna vile ambavyo watu watajua kwamba huyu mama ameokoka, anaenda mbinguni. Usio mama moja kule kwetu alipokufa, hata watu wa kumzika peke yake waliogopa. Na alikuwa ameokoka, anaenda kanisani. Lakini the moment alipokufa huyo mama, watu walikataa kwenda kumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mama hakukuwa anaenda straight njia iliyo sawa. Alikuwa ni mama mzima, lakini ameweka kaboi. Mnaitanga aje ya kaboi? Kuna jina mnakaitanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa ni mama ambayo Mungu hajakupa, vumilia, inakuja. Vumilia, inakuja. Mungu aliyekuweka hajakuweka ubaki peke yako. Ako anatengeneza mtu mahali ataonekana. Na atakapoonekana, utukufu unamrudia Bwana. Wacha utu boy boy, ngojea Bwana akupe aliye wako. Utapokea aliye wako kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. That is why kwa imani pekee unapokea vitu hivi. Lakini ukikata tamaa useme ya kwamba, "Ah, hata pastor nimengoja sana, wacha nijaribu shortcut." Ndiposa Biblia inasema nini? Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee. Lazima ukemee vitu hivyo. Kemea hiyo roho iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko na kaboiboi leo, tubu tu hapa tumuombe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali nilienda kuomba, nilipoingia kuomba, Roho akaniambia, "Ambia mama aachilie watoto wake." Nikamwambia, "Mama, achilia watoto wako ili kwamba waweze kufunguliwa." Mama huyo akaniangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine lazima ujiachilie ili kwamba uone baraka za Bwana. Lazima ujitenge na vitu hivi. Ukatae hiyo giza. Utoke ndani yake. Kuna kitu kizuri Mungu anakupatia ambaye utakapopokea, Githogoro mzima itajua ya kwamba kuna baraka umepokea, kuna ushindi umeonekana. Wacha kufanya vitu vya siri siri, maana katika hiyo giza utaonekana tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutoke katika giza hiyo na tuweze kutembea katika nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Let us be submissive to one another. 1 Peter 3:1 to 5. Bwana Yesu asifiwe. 1 Peter 3 to 5. Aliyefika pale atusome kwa haraka.
Kadhalika ninyi wake,
Ehe. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu.
watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno,
Ehe. Umefika mwisho.
wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenyu kusiwe kwa nje.
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na dhamani mbele za Mungu.
Ehe. Ehe. Roho ya upole na utulivu iliyo ya dhamana kuu mbele za Mungu.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliotumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema mume usipatie mke pesa ya saluni, mpe. Haleluya. Maana utasema niliyosema kwamba pastor alisema msijipambe nje. Hapana, mpambe ang'are. Ni haki yake kung'ara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu iliyo dhamana kuu mbele za Mungu. Mapambo yako yawe vile. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo watu wanapokuona kwa utulivu wako, kwa upole wako, watakufuata waweze kujua Mungu wako yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hatufuati kwa sababu njia zetu ambazo tunapitia ni njia isiyokubalika, ni njia ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali kuwa nuru. Tutakapokubali kuwa nuru, tutakapotembea katika safari hiyo, tutaona mwangaza wa Mungu katika safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao. Tii mume wako. Wacha kumpigia maji na teke. Wacha kumpatia chakula ambayo imekuwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu mama kuja kwa jikoni sema kwamba nimelala, chakula iko pale. Hamuka. That is why unaitwa mama. Na yeye anaitwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Leo atakula chakula baridi, kesho atakula chakula baridi, siku ya tatu atakuta atakayempatia chakula iliyo moto. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba tumejipamba ndani yetu, tumesahau utu ulio wa upole na wa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Tukue watu ambao tutajipamba, lakini tujipambe tujue kwamba tuko na jukumu kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tumtazamia Bwana ya kwamba Mungu atusaidie tuweze kuona mkono wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. You can put your light under your bed, but you can put it on top of your table for all people of your house. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke chini, iweke juu ionekane. Maana ukiweka chini na unazaa watoto, je, watoto hao watakuwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unawekea mzee chini, ukisema kwamba mzee wacha aonekane, je, mtoto huyu anapoenda katika ndoa atakaa kwa hiyo ndoa? Hawezi. Maana vijana wa leo hii hawataki mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kwamba come and we try. Atachukua mtoto wako aseme come and we try. And through that trying anamrudisha wapi? Na ubaya atamrudisha bure, atamrudisha na mizigo mingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu atusaidie kwamba tusiweke taa yetu chini, bali tuweke taa yetu juu, ili kwamba watoto waone matendo yako, waweze kupendezwa. Wanapoingia katika ndoa pia na wao wataiga yale ambayo uliokuwa unafanya. Ama mjui watoto wetu wanaiga vitu ambavyo tunafanya. Tena vizuri sana. Ikiwa unamjua Mungu, mtoto wako atamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa utawacha Mungu mbali, watoto wako pia wataacha Mungu wapi? Na by the way, wao watakuwa mbaya because maybe wewe uko unakunywa, wao wataanza kukunywa, wafute sigara, wafute bangi kwa sababu haukupeleka taa yao ikaweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na watoto waone mwangaza wa Yesu. Na katika nyumba inapokuwa na mwangaza, pia utukufu unamrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Fungua nami kitabu cha Mark 4, Marko 4:21. Marko 4:21. Akawaambia, mwaonaje taa uja ili kuweka chini ya pishi au mfunguni, si kuweka juu ya kiago? Kwa maana hakuna neno lililostirika ila makusudi lije likadhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije likatokea wazi. Mtu akiwa na masikio ya kusikiliza na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, na asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache kuweka vitu zetu chini, tuweke taa iweze kuangaza. Inapoangaza, watoto wetu watapata vile ambavyo hatukutarajia kupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Let people see your good work. Bwana Yesu asifiwe. How will people see your good work? Wakati ambapo unapofanya kazi nzuri, watu wanapoona hivyo wanajua hakika mama yetu ni mwana mama wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wataangalia kile ambacho unatenda. Bwana Yesu asifiwe. Majirani zako ndio mimi pasa sikujui, lakini majirani zako wanakujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ombi langu kwamba tuweze kuwa nuru itakayoangaza hata majirani zetu watuona, watufuate, wamtafute huyu Yesu. Maana yeye ndiye nuru ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika wapendwa, tunaposimama katika njia hiyo, tutaona uwepo wa Bwana ukitenda kazi katika maisha yetu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, bali tutembee katika njia inayompendeza Bwana. Let people see your good work. That is why 1 Timothy 2 and verse 12 inasema ya kwamba wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa nuru yako inaangaza, itafanya watu wamtukuze Mungu kwa nuru yako, itafanya wengi wapate kuokoka. Lakini ikiwa tunatembea katika giza, tutafanya watoto wa Mungu wasimuone Bwana. Na ni kwa sababu yako wewe Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Yehova hataona watoto wake wakishangilia, maana unakutazamia wewe. Je, taa yako umeweka wapi? Je, mwenendo wako ni mwenendo mzuri au ni mwenendo mbaya unapotembea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu. Watamtukuza Mungu tu kwa matendo yenu mzuri, mnapotembea katika haki, mnapotembea katika mwangaza, mnapoweka nuru yenu iangaze. Biblia inasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba nuru hiyo iweze kuangaza, ni jukumu lako wewe na mimi kukaza mwendo, kutenda yapendezayo Bwana. Tuache mambo ya vishortcut. Tutembee kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye taa zetu ziangaze, zisibaki kuwa giza, bali ziangaze kwa utukufu wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenendo wenu uwe mzuri kati ya mataifa, hata kama watawasingizia, lakini wanapochunguza vizuri wataona mienendo zenu zinakubalika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Especially vijana ambao mnakuwa leo hii, Mungu awasaidie mtembee kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu vijana, mtembee kwa utakatifu. Tunaishi nyakati ambazo ni hatari. Utajificha leo kwa pasta, kesho utajificha, utamwambia pasta kuja uniombee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitembea kwa utakatifu, uache vitu ya mikato mikato, kuna kitu Mungu atakupa ambacho ni cha thamani sana kuliko hizo mashortcut ambao unapita utafute simu, uwe na iPad, uwe sijui na gani, simu itakupeleka mbinguni.
Simu inakupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaficha vitu kwa masimu yetu. Tunafikiria kwamba tumeficha mama, lakini si mama unaficha, ni wewe mwenyewe unajiingisha kwa mitego. Maana shetani anapenda watu wanaoficha. When you hide something, au hide kwa baba yako wala mama yako, una hide kwa Mungu. Na Mungu anasema kwamba wacha aonekane ili kwamba aibike, utaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha menendo zetu sio menendo ambazo zinakubalika. Muishi katika njia ambayo inapendeza Bwana ili kwamba Kristo anapokuja muweze kumlaki. Ombi langu si kwamba muweze kupata magari, ni kwamba Kristo anapokuja nuru yenu ibaki ikiwa inaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Maana vitu vya ulimwengu tutaviacha, magari haya tutayawacha, shamba tutayaacha, lakini msikose kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nuru yako iangaze. Usifikiri unajificha pastor, hapana. Kuna siku inayokuja ambayo sisi zote tutapita katika mwangaza huo. Tutamwangalia katika TV ambayo iko mahali pale. Tukiona kwamba huyu ni pastor anapita, matendo yake aliyofanya, aliyoombea watoto wake, aliyonena neno hili ambalo anaona mahali hapa, itaonekana pale. Je, wewe utakuwa wapi? Je, wewe utakuwa miongoni mwa wale? Ama utaniambia pastor, pole, kuna kitu nilijificha ndani yake. Leo tusikae kwa giza, tuwe nuru itakayoangaza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja tu mahali hapa kukupa habari njema ya kwamba wewe uwe nuru ili kwamba waliopotea wanapokuona watamani kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangaza nuru yako, mtafanya vijana wengi wakuje. Lakini mkipita shortcut, vijana wengi watakuja. Wanasema hiyo kanisa hapana, watu wafunge harusi wanaoana katika vichaka. Tembea kwa utakatifu. Wacha pastor agaramike ya kwamba mtoto wangu anafanya harusi. Itakuwa ni furaha tele kuliko upite shortcut, pastor apakwe matope, pastor aonekana vibaya. Na nakufunza leo hii, wacha mambo ya giza, tembea kwa nuru kama mtoto wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuachane na giza wapendwa. Vijana mwache giza. Mtaangalia kwamba mnataka simu ambayo ni smart. Wachana na smart. Smart inakupeleka mahali. Mungu achie tu Bwana. Ombea tu mama yako, kama mama yako kama baba yako muombee. Ya kwamba Mungu guse baba yangu apate tu pesa anunulie simu, atakununulia. Wachana tu boyfriend na tu girlfriend, wachana nayo. Mungali wadogo. Wakati utakapofika utaoa. Na utajua majukumu ambayo shemasi anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Utajua hali ambayo tunapitia. Lakini leo utakimbia mbio mbio, kesho umeanza kusema kwamba pastor pole, mimi pastor pale pole hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, tusaidie watoto wetu kutembea katika nuru. Tunaketi na wao kila wakati. Tufundishe watoto hawa watembee katika nuru. Wasikae katika giza. Maana tazama nyakati za mwisho ambayo shetani amesimama kulipia kanisa lake Bwana. Kusiwe na ushuhuda ya kwamba kuna wale ambao waliokoka, bali tupae katika ya giza tusione Bwana. Fanya bidii. Tumshinde shetani. Bwana Yesu asifiwe. Oh, vita vyetu si vya damu na nyama, vita vyetu ni vya roho. Haleluya, tutashinda kwa damu yake Mwokozi. Vijana jipeni moyo, ushindi ni wetu, vita vyetu ni vya roho. Haleluya, tutashinda kwa damu yake Mwokozi. Wamama jipeni moyo, ushindi ni wetu, vita vyetu ni vya roho. Haleluya, tutashinda kwa damu yake Mwokozi. Tutashinda na tuwe nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tusikate tamaa, bali tukaze mwendo tuweze kufikia kile ambacho Bwana ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mwisho ambalo nalisoma kisha tuombe. Kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Not Matthew, Colossians. Colossians 3:18, 19. Bwana Yesu asifiwe. It is as vice versa katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Waume zenu kama ipasavyo katika Bwana. Enyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Bwana Yesu asifiwe. Enyi wake watiini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Wapendwa, ni wakati ambapo lazima tuweze kushirikiana kwa sababu ya mwili wa Kristo. Turejeshe upendo katika nyumba zetu, ili kwamba iwe taa itakayoangaza, iwe chumvi ambayo itakayopendeza, isibaki jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo twaitaka kuja kwenu, oh sorry, sio hiyo. Wathesalonike. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambao hujapata, vumilia, wako wanakuja. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama imekawia, haina budi kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha. Anajua kwa wakati wake atakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame kanisa. Heri wa mtu.